Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 26. Na watu wote wa Yuda wakamtwaa Uzia, naye alikuwa mwenye miaka 16, wakamfanya awe mfalme mahali pa Amazia babaye. Huyo akajenga Elath, akaurudisha kwa Yuda baada ya kulala mfalme pamoja na babaze. Uzia alikuwa na umri wa miaka 16 alipoanza kutawala. Akatawala huko Yerusalemu miaka 52. Na jina la mamaye aliitwa Yekolia wa Yerusalemu. Akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana, sawasawa na yote aliyoyafanya Amazia babaye. Akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu, na muda aliyomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Akatoka akapigana na Wafilisti, akauvunja ukuta wa Gathi na ukuta wa Yabne na ukuta wa Ashdod. Akajenga miji katika Ashdodi na katikati ya Wafilisti. Mungu akamsaidia juu ya Wafilisti na juu ya Waarabu waliokaa Gur Baal na juu ya Wameun na Waamoni. Wakampa Uzia zawadi, likaenea jina lake mpaka pa kuingilia Misri, kwa kuwa akaongezeka nguvu mno. Tena Uzia akaujengea Yerusalemu minara penye lango la pembeni na penye lango la bonde na ugeukapo ukuta, akaitia nguvu. Akajenga minara tena nyikani, akachimba mabirika mengi, maana alikuwa na ng'ombe tele katika Shefela pia na katika nchi tambarare. Tena alikuwa na wakulima na watunza mizabibu milimani na katika mashamba ya neema, maana yeye alipenda ukulima. Zaidi ya hayo, Uzia alikuwa na jeshi la watu wa kupigana waliokwenda vitani vikosi vikosi, sawasawa na hesabu walivyohesabiwa na Yeieli mwandishi na Maaseya msimamizi, chini ya mkono wa Hanania mmojawapo wa maakida wa mfalme. Hesabu yote ya wakuu wa nyumba za mababa, watu mashujaa, ilikuwa 2,600, na chini ya mkono wao kulikuwa na jeshi la askari 307,500 ambao walipigana vita kwa nguvu nyingi kumsaidia mfalme juu ya adui. Uzia aliwafanyia jeshi lote ngao na mikuki na chapeo na deraya za madini na nyuta na mawe ya kupiga kwa teo. Akafanya katika Yerusalemu mitambo ya vita iliyobuniwa na watu wa stadi, iwekwe juu ya minara na juu ya buruji ili kutupa mishale na mawe makubwa. Jina lake likaenea mbali sana, kwa kuwa alisaidiwa mno ajabu, hata akapata nguvu. Lakini alipokuwa na nguvu, moyo wake ulitukuka, hata akafanya maovu, akamwasi Bwana Mungu wake, kwani aliingia hekaluni mwa Bwana ili afukize uvumba juu ya madhabahu ya kufukizia. Azaria kuhani akaingia nyuma yake, na pamoja naye makuhani 80 wa Bwana mashujaa, wakamzuia Uzia. Mfalme akamwambia, si haki yako Uzia kumfukizia Bwana uvumba, ila ni haki ya makuhani wana wa Haruni waliofanywa wakfu ili wafukize uvumba toka katika patakatifu, kwa kuwa umekosa, wala haitakuwa kwa heshima yako kutoka kwa Bwana Mungu. Akaghadhibika Uzia, naye alikuwa na chetezo mkononi cha kufukizia uvumba, naye hapo alipowaghadhibikia makuhani, ukamtokea ukoma katika paji la uso wake mbele ya makuhani nyumbani mwa Bwana, karibu na madhabahu ya kufukizia. Azaria kuhani mkuu na makuhani wote wakamtazama, na angalia, alikuwa na ukoma pajini mwa uso. Wakamtoa humo upesi, hata na yeye mwenyewe akafanya haraka kutoka, kwa sababu Bwana amempiga. Uzia mfalme akawa na ukoma hata siku ya kufa kwake. Akakaa katika nyumba ya pekee, kwa kuwa ni mwenye ukoma, maana alitengwa na nyumba ya Bwana. Na Yothamu mwanawe alikuwa juu ya nyumba ya mfalme akiwahukumu watu wa nchi.
Basi mambo yote ya Uzia yaliyosalia, ya kwanza na ya mwisho, aliyaandika Isaya nabii mwana wa Amozi. Basi Uzia akalala na babaze, wakamzika pamoja na babaze katika bonde la kuzika la wafalme, kwa kuwa walisema, huyu ni mwenye ukoma. Na Yothamu mwanawe akatawala mahali pake. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 27. Yothamu alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala. Akatawala katika Yerusalemu miaka 16, na jina la mamaye aliitwa Yerusha binti Sadok. Akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana, sawasawa na yote aliyoyafanya Uzia babaye, isipokuwa hakuingia hekaluni mwa Bwana. Lakini watu walikuwa wakali kufanya maovu. Ndiye aliyelijenga lango la juu la nyumba ya Bwana, na juu ya ukuta wa Ofeli akajenga sana. Tena akajenga miji katika milima ya Yuda na mwituni, akajenga ngome na minara. Kisha akapigana na mfalme wa wana wa Amoni akawashinda, na wana wa Amoni wakampa mwaka ule ule talanta 100 za fedha na kori 10,000 za ngano na 10,000 za shairi. Hayo ndiyo waliomtolea wana wa Amoni mwaka wa pili pia na mwaka wa tatu. Basi Yothamu akawa na nguvu katika, kwa kuwa alizitengeneza njia zake mbele za Bwana Mungu wake. Na mambo yote ya Yothamu yaliyosalia na vita vyake vyote na njia zake, tazama, yameandikwa katika kitabu cha wafalme wa Israeli na Yuda. Alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala, akatawala miaka 16 huko Yerusalemu. Yothamu akalala na babaze, wakamzika katika mji wa Daudi, na Ahazi mwanawe akatawala mahali pake. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 28. Ahazi alikuwa na umri wa miaka 20 alipoanza kutawala, akatawala katika Yerusalemu miaka 16, wala hakufanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana kama Daudi babaye. Basi akaziendea njia za wafalme wa Israeli, akawafanyizia Mabaali sanamu za kusubu. Tena akafukiza uvumba katika bonde la mwana wa Hinomu, akawateketeza wanawe motoni, sawasawa na machukizo ya mataifa aliyowafukuza Bwana mbele ya wana wa Israeli. Akatoa dhabihu na kufukiza uvumba katika mahali pa juu na vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Kwa hiyo Bwana Mungu wake akamtia mkononi mwa mfalme wa Shamu, akampiga, wakachukua na watu wake wafungwa wengi sana, wakawaleta Dameski. Tena akatiwa mkononi mwa mfalme wa Israeli aliyempiga mapigo makuu, kwa kuwa Peka mwana wa Remalia akawaua katika Yuda siku moja watu 120,000 mashujaa wote, kwa sababu walikuwa wamemwacha Bwana Mungu wa baba zao. Naye Zimri mtu hodari wa Efraimu akawaua Maaseya mwana wa mfalme na Azrikamu mkuu wa nyumba na Elikana aliyekuwa wa pili wake mfalme. Wana wa Israeli wakachukua na ndugu zao wafungwa 200,000, wanawake na wana na binti pia, wakachukua kwao nyara nyingi, wakazileta nyara Samaria. Lakini kulikuwako huko na nabii wa Bwana jina lake aliitwa Odedi, akatoka kuwa laki jeshi waliokuja Samaria, akawaambia, angalieni kuwa Bwana Mungu wa baba zenu aliwakasirikia Yuda, yeye amewatia mikononi mwenu, nanyi mmewaua kwa sababu iliyofikia mbinguni, kwa ghadhabu iliyofikia mbinguni. Na sasa mwanuia kutawala wana wa Yuda na Yerusalemu wawe kwenu watumwa na wajakazi. Lakini ninyi nanyi, je, hamna hatia zenu wenyewe juu ya Bwana Mungu wenu? Haya, nisikieni mimi basi, mwarudishe wafungwa mliowachukua mateka kwa ndugu zenu, kwa maana ghadhabu ya Bwana iliyo kali i juu yenu. Ndipo wakaondoka juu ya hao waliotoka vitani baadhi ya wakuu wa wana wa Efraimu, Azaria mwana wa Yohanan na Berekia mwana wa Meshillemoth na Yezkia mwana wa Shalumu na Amasa mwana wa Hadlai. Wakawaambia, hamtawaleta wafungwa humo, kwa sababu mnayanuia yatakayotutia hatiani mbele za Bwana, kuongeza dhambi zetu na hatia zetu, maana hatia yetu ni kubwa na ghadhabu kali ipo juu ya Israeli. Basi watu wenye silaha wakawaacha wafungwa na nyara mbele ya wakuu na kusanyiko lote. Wakaondoka wale watu wasiotajwa majina yao, wakawatwaa wafungwa, wakawavika kwa zile nyara wote wao waliokuwa uchi, wakawapa mavazi na viatu, wakawalisha, wakawanywesha, wakawatia mafuta, wakawapandisha waliokuwa dhaifu miongoni mwao juu ya punda, wakawaleta Yeriko, mji wa mitende, kwa ndugu zao. Kisha wakarudi Samaria. Wakati ule mfalme Ahazi akatuma wajumbe kwa mfalme wa Ashuru ili amsaidie, kwa kuwa Waedomu walikuwa wamekuja tena na kuwapiga Yuda na kuwachukua wafungwa. Wafilisti pia walikuwa wameingia miji ya Shefela na ya Negebu ya Yuda, nao wameutwaa Beth Shemesh na Ayalon na Gederoth na Soko pamoja na miji yake, na Timna pamoja na miji yake, na Gimzo pia na miji yake. Wakakaa humo, kwa maana Bwana aliinamisha Yuda kwa ajili ya Ahazi mfalme wa Israeli, kwa kuwa yeye aliwafanyia Yuda aibu na kumwasi Bwana mno. Na Tiglath-Pileseri mfalme wa Ashuru akamjia akamfadhaisha, asimtie nguvu kwa lolote. Kwa maana Ahazi alitwaa sehemu katika nyumba ya Bwana na katika nyumba ya mfalme na ya wakuu, akampa mfalme wa Ashuru asisaidiwe na jambo hilo. Na wakati alipofadhaishwa akazidi kumwasi Bwana huyo mfalme Ahazi, kwani akaitolea dhabihu miungu ya Dameski iliyompiga, akasema, kwa sababu miungu ya ufalme wa Shamu imewasaidia wao, mimi nitaitolea dhabihu ili inisaidie mimi. Lakini ndiyo iliyomwangamiza yeye na Israeli wote. Tena Ahazi akakusanya vyombo vyote vya nyumba ya Mungu, akavikatakata vipande vipande vyombo vya nyumba ya Mungu, akaifunga milango ya nyumba ya Bwana, akajifanyizia madhabahu katika kila pembe za Yerusalemu na katika kila mji wa Yuda, akafanya mahali pa juu pa kuifukizia miungu mingine uvumba, akamkasirisha Bwana Mungu wa babaze. Basi mambo yake yote yaliyosalia na njia zake zote za kwanza na za mwisho, tazama, yameandikwa katika kitabu cha wafalme wa Yuda na Israeli. Ahazi akalala na babaze, wakamzika mjini, yaani Yerusalemu, maana hawakumleta makaburini mwa wafalme wa Israeli. Na Hezekia mwanawe akatawala mahali pake. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 29. Hezekia alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala, akatawala katika Yerusalemu miaka 29, na jina la mamaye aliitwa Abia binti Zekaria. Akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana, sawasawa na yote aliyoyafanya Daudi babaye. Yeye katika mwaka wa kwanza wa kutawala kwake, katika mwezi wa kwanza, aliifungua milango ya nyumba ya Bwana, akaitengeneza, akawaingiza makuhani na Walawi, akawakusanya uwandani upande wa mashariki, akawaambia, nisikieni enyi Walawi, jitakaseni nafsi zenu sasa, mkaitakase na nyumba ya Bwana Mungu wa baba zenu, mkautoe uchafu katika patakatifu, kwa maana baba zetu wameasi na kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana Mungu wetu, wamemwacha na kugeuzia mbali nyuso zao na makao ya Bwana na kumpa maungo. Tena wameifunga milango ya ukumbi na kuzizima taa, wala hawakufukiza uvumba, wala hawakumtolea Mungu wa Israeli sadaka za kuteketezwa katika patakatifu. Kwa hiyo hasira ya Bwana imekuwa juu ya Yuda na Yerusalemu, naye amewatoa kuwa matetemeko, wawe ushangao na mazomeo, kama muonavyo kwa macho yenu. Kwa kuwa tazama, baba zetu wameangamia kwa upanga wa wana wetu, na binti zetu na wake zetu wametekwa kwa ajili ya hayo. Basi nia yangu na ni kufanya agano na Bwana Mungu wa Israeli, ili kwamba hasira yake kali itugeukie mbali. Basi wanangu, msijipurukushe sasa, kwa kuwa Bwana amewachagua ninyi msimame mbele yake Kumhudumia, nanyi mpate kuwa watumishi wake mkafukize uvumba. Ndipo wakaondoka Walawi, Mahathi mwana wa Amasai na Yoeli mwana wa Azaria na wana wa Kohathi, na wa wana wa Merari Kish mwana wa Abdi na Azaria mwana wa Yahaleleli, na wa Wagershoni Yoa mwana wa Zima na Edeni mwana wa Yoa, na wa wana wa Elisafan Shimri na Yeueli, na wa wana wa Asafu Zekaria na Matania, na wa wana wa Heman Yehueli na Shimei, na wa wana wa Yeduthun Shemaya na Uzieli. Wakawakusanya ndugu zao, wakajitakasa, wakaingia kama alivyoamuru mfalme kwa maneno ya Bwana, ili waisafishe nyumba ya Bwana. Nao makuhani wakaingia nyumbani mwa Bwana katika mahali pa ndani ili waisafishe. Wakatoa uchafu wote waliouona hekaluni mwa Bwana, wakautupa nje uani mwa nyumba ya Bwana. Walawi wakautwaa ili wauchukue nje mpaka kijito cha Kidron. Basi wakaanza kutakasa siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza hata siku ya 8 ya mwezi, wakafika katika ukumbi wa Bwana, wakaitakasa nyumba ya Bwana katika muda wa siku 8. Wakamaliza siku ya 16 ya mwezi wa kwanza. Wakaingia ndani kwa Hezekia mfalme, wakasema, tumeisafisha nyumba yote ya Bwana na madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa pamoja na vyombo vyake vyote na meza ya mikate ya uonyesho pamoja na vyombo vyake vyote. Tena vyombo vyote alivyovitupa mfalme Ahazi alipotawala hapo alipoasi, tumevitengeneza na kuvitakasa. Navyo tazama, vipo mbele ya madhabahu ya Bwana. Ndipo Hezekia mfalme akaamka mapema, akakusanya wakuu wa mji, akapanda nyumbani kwa Bwana. Wakaleta ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7 na wanakondoo 7 na mabeberu 7 kuwa sadaka ya dhambi kwa ajili ya ufalme na kwa ajili ya patakatifu na kwa ajili ya Yuda. Akaamuru makuhani wana wa Haruni wawatoe madhabahuni pa Bwana. Basi wakachinja ng'ombe na makuhani wakaipokea damu wakainyunyiza madhabahuni. Wakawachinja kondoo waume na kuinyunyiza damu madhabahuni. Wakawachinja na wanakondoo na kuinyunyiza damu madhabahuni. Wakawaleta karibu mabeberu wa sadaka ya dhambi mbele ya mfalme na kusanyiko, wakawawekea mikono yao, na makuhani wakawachinja, wakaitoa damu yao kuwa sadaka ya dhambi madhabahuni, ili kuwafanyia Israeli wote upatanisho. Maana mfalme aliamuru Israeli wote wafanyiwe sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya dhambi. Akawasimamisha Walawi nyumbani mwa Bwana, wenye matoazi, wenye vinanda na wenye vinubi, kama alivyoamuru Daudi na Gadi mwonaji na mfalme na Nathani nabii, kwani Bwana aliamuru hivi kwa manabii wake. Wakasimama Walawi wenye vinanda vya Daudi na makuhani wenye mapanda. Hezekia akaamuru kutoa sadaka ya kuteketezwa madhabahuni, na wakati ilipoanza sadaka hiyo ya kuteketezwa, ukaanza na huo wimbo wa Bwana na mapanda pamoja na vinanda vya Daudi mfalme wa Israeli, na kusanyiko lote wakaabudu. Waimbaji wakaimba, wenye mapanda wakapiga. Haya yote yakaendelea hata ilipomalizika sadaka ya kuteketezwa, hata walipokwisha kutoa sadaka ya mfalme na hao wote waliokuwa pamoja naye, wakasujudu wakaabudu. Tena Hezekia mfalme na wakuu akawaamuru Walawi wamwimbie Bwana sifa kwa maneno ya Daudi na ya Asafu mwonaji. Wakaimba sifa kwa furaha, wakainama vichwa wakaabudu. Ndipo Hezekia akajibu akasema, sasa mmejifanya wakfu kwa Bwana, karibuni mkalete dhabihu na matoleo ya shukrani nyumbani mwa Bwana. Basi kusanyiko wakaleta dhabihu na matoleo ya shukrani, na wote wenye moyo wa ukarimu wakaleta sadaka za kuteketezwa. Na hesabu ya sadaka hizo za kuteketezwa walizozileta kusanyiko ikawa ng'ombe waume 70, kondoo waume 100 na wana kondoo 200. Hao wote walikuwa ni sadaka ya kuteketezwa kwa Bwana.
Na vitu vitakatifu vilikuwa ng'ombe 600 na kondoo 3,000. Lakini makuhani walikuwa wachache wasiweze kuchuna sadaka zote za kuteketezwa. Basi ndugu zao Walawi wakawasaidia hata ilipokwisha kazi, na hata makuhani walipojitakasa, kwa kuwa Walawi walikuwa wenye mioyo ya adili kwa kujitakasa kuliko makuhani. Na tena sadaka za kuteketezwa nazo zilikuwa nyingi, pamoja na mafuta ya sadaka za amani na sadaka za kinywaji kwa kila sadaka ya kuteketezwa. Hivyo ikateketezwa huduma ya nyumba ya Bwana. Hivyo ikatengezeka huduma ya nyumba ya Bwana. Akafurahi Hezekia na watu wote kwa sababu ya hayo Mungu aliyowatengenezea watu, maana jambo hilo likawa kwa ghafla. Hezekia akatuma wajumbe kwa Israeli wote na Yuda pia, akawaandikia nyaraka Efraimu na Manase waje nyumbani kwa Bwana Yerusalemu ili wamfanyie sadaka Bwana Mungu wa Israeli, kwa maana mfalme na wakuu wake na kusanyiko lote katika Yerusalemu walifanya shauri kufanya Pasaka mwezi wa pili, kwa sababu hawakuweza kuifanya wakati ule, kwa kuwa makuhani walikuwa hawajajitakasa wa kutosha, wala watu hawajakusanyika huko Yerusalemu. Lakini neno jema machoni pa mfalme likawa neno jema machoni pa mfalme na kusanyiko lote. Basi wakafanya amri kupiga mbiu kati ya Israeli yote toka Beersheba mpaka Dani, ya kwamba watu waje wamfanyie Pasaka Bwana Mungu wa Israeli huko Yerusalemu, maana tangu siku nyingi hawakuifanya kama vile ilivyoandikwa. Wakaenda matarishi wenye nyaraka za mfalme na wakuu wake kati ya Israeli yote na Yuda, na kwa amri ya mfalme kusema, enyi wana wa Israeli, mrudieni Bwana Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Israeli, apate kuwarudia waliosalia wenu waliookoka mikononi mwa mfalme wa Ashuru. Wala msiwe kama baba zenu na kama ndugu zenu waliomwasi Bwana Mungu wa baba zao, hata akawatoa kuwa ushangao kama muonavyo. Msiwe sasa wenye shingo ngumu kama baba zenu, lakini mjitoe kwa Bwana, mkaingie katika patakatifu pake alipopatakasa milele, mkamtumikie Bwana Mungu wenu, hasira yake kali iwageukie mbali. Kwa kuwa mkimrudia Bwana, ndugu zenu na watoto wenu watahurumiwa machoni pa hao waliowachukua mateka, nao wakirudia nchi hii, kwa kuwa Bwana Mungu wenu ndiye mwenye neema na mwenye rehema, wala hata wageuzia mbali uso wake mkimrudia. Basi matarishi wakapita mji kwa mji kati ya nchi ya Efraimu na Manase hata kufika Zabuloni, lakini waliwacheka cheka na kuwadhihaki. Ila watu wengine wa Asheri na wa Manase na wa Zabuloni walijinyenyekeza wakaja Yerusalemu. Tena katika Yuda mkono wa Mungu ulikuwa ukiwapa moyo mmoja waitimize amri ya mfalme na wakuu kwa neno la Bwana. Basi wakakusanyika Yerusalemu watu wengi ili kuifanya sikukuu ya mikate isiyochachwa katika mwezi wa pili, kusanyiko kuu sana. Wakainuka wakaziondoa madhabahu zilizokuwamo Yerusalemu, nazo madhabahu za kufukiza wakaziondoa, wakazitupa katika kijito cha Kidroni. Kisha wakaichinja Pasaka siku ya 14 ya mwezi wa pili. Nao makuhani na Walawi wakatahayarika, wakajitakasa, wakaleta sadaka za kuteketezwa nyumbani mwa Bwana. Wakasimama mahali pao kwa taratibu yao sawasawa na Torati ya Musa mtu wa Mungu. Nao makuhani wakainyunyiza damu walioipokea mikononi mwa Walawi, kwa maana kulikuwa na wengi katika kusanyiko ambao hawajajitakasa. Kwa hiyo Walawi wakamchinjia Pasaka kila mtu asiyekuwa safi, ili kuwatakasa kwa Bwana, kwani wingi wa watu, naam wengi wa Efraimu na wa Manase na wa Isakari na wa Zabuloni hawakujisafisha, lakini Wakala Pasaka ila si kama ilivyoandikwa. Naye Hezekia alikuwa amewaombea akisema, Bwana mwema na amsamehe kila mtu aukazaye moyo wake kumtafuta Mungu, Bwana Mungu wa babaze, hata ikiwa si kwa utakaso wa patakatifu. Bwana akamsikia Hezekia akawaponya watu. Nao wana wa Israeli waliohudhuria Yerusalemu wakafanya sikukuu ya mikate isiyochachwa siku 7 kwa furaha kubwa. Walawi na makuhani wakamsifu Bwana siku kwa siku, wakimwimbia Bwana kwa vinanda vyenye sauti kuu. Hezekia akawafurahisha mioyo Walawi wote waliokuwa wastadi na kumtumikia Bwana. Basi muda wa siku 7 wakala sikukuu, wakitoa dhabihu za sadaka za amani na kumtolea shukrani Bwana Mungu wa baba zao. Na kusanyiko lote wakafanya shauri kufanya sikukuu siku 7 nyingine, wakafanya sikukuu siku 7 nyingine kwa furaha. Maana Hezekia mfalme wa Yuda aliwatolea kusanyiko matoleo ya ng'ombe 1,000 na kondoo 7,000, na wakuu wakawatolea makusanyiko ng'ombe 1,000 na kondoo 10,000. Tena wakajitakasa makuhani wengi sana. Na kusanyiko lote la Yuda pamoja na makuhani na Walawi na kusanyiko lote waliotoka Israeli na wageni waliotoka katika nchi ya Israeli nao waliokaa Yuda wakafurahi. Ikawa furaha kuu katika Yerusalemu, kwa sababu tangu siku za Sulemani mwana wa Daudi mfalme wa Israeli hayajakuwako mambo kama hayo huko Yerusalemu. Ndipo wakasimama makuhani Walawi wakawabariki watu, ikasikiwa sauti yao, wala sauti yao ikafika hata makao yake matakatifu, yaani mbinguni.